Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Bado tunaendelea au tunazungumzia, tunarejelea katika surati Safat, qaul falamma aslama watallahu liljabin, waliposalimu amri wote wawili, walipokuwa wako tayari kutekeleza maamrisho ya Allah, na ya kwamba Mwenyezi Mungu kwa kuwa Ibrahim kwamba hakuna chochote katika moyo wake ila Allah, Mwenyezi Mungu alitaka kumpa mtihani mkubwa sana ili ahakikishe imani yake ilikuwa kubwa ya hali ya juu kabisa. Abul Anbiya, baba wa mitume huyu. Naam, baada ya kuwa mtoto amemngojea kwa hamu mpaka utu uzimani, akapewa mtoto Ismail, na mtoto huyu akafikia umri wa kupendwa zaidi, umri wa balagha sa'i maahu sa'i, kwamba sasa anaweza kutumika mtoto, halafu aje kwa njia ya ndoto, sio wahi, kwamba mchinje mwanao. Na baada ya kuja amri hiyo, Ibrahim lam yataraddad, haja hesitate, hajarudi nyuma, hajakaa kafikiri. Ndio kwa maana huyu Nabii Ibrahim Mwenyezi Mungu akathibitisha hapa kwamba kweli katika moyo wake hamna kitu ila Allah, ndio akaitwa Khalilullah, kipenzi cha Allah. Na Mwenyezi Mungu akampa jazaa kubwa sana kwa jambo hili. Na muhimu hapa kwamba Mwenyezi Mungu anapotoa amri zake anataka atiiwe na asiasiwe. Na hili jambo taa wal maasi ni katika mambo ambayo ya imani kabisa. Ataa, jambo lolote lenye kutaalak na amri bifil wal maasiya, basi jambo hili amri ya kutekeleza au kumasi Mwenyezi Mungu katika maamrisho yake, hapo ndio inapima imani ya mtu. Mwenyezi Mungu anataka mja yeyote anapopewa amri kutoka kwake, inatoka amri Mwenyezi Mungu, halafu atekeleze yule mtu, na mwingine akawa na maasi na kuto kutekeleza. Hapa ili aweze kujulikana nani mwenye kutii na nani mwenye kuasi. Na hapa ndio Mwenyezi Mungu atakutuonesha ibra, mtihani mkubwa sana. Tazameni mfano huu, mtu anayemwambia amchinje mwanawe mwenyewe anayempenda kabisa, halafu anataka kutekeleza. Lakini ulikuwa mtihani. Ilipokuwa mtoto mpaka mshamlaza na kisu cha kumkata na kumchinja tayari, na uso wako umefunika na kisu kinaanza kwenda kwenye shingo yake. Hii ni kuonesha utiifu wa hali ya juu kabisa. Sio basi nitafanya haya, nitamleta mtoto, haya ngoja kesho, subiri. La, wallahi, a'malul aqli katika awamiri za Mwenyezi Mungu ni mamnuu, mamnuu, inakatazwa kabisa. Akili weka pembeni, amri ya Mwenyezi Mungu itekelezwe. Na ndio kwa maana Mwenyezi Mungu katika masala ya maamrisho yake na ibada zake alizotukalifisha hakuna kutumia akili kabisa. Akili iweke pembeni. Madhari imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametuamrisha kwamba Allah amemkalifisha hivi na hivi na sisi tutende. Lazima itibaa Rasul sallallahu alaihi wasallam, kufuata kwa kila alichotuamrisha. Na Mwenyezi Mungu alipomwambia waambie watu wako, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kama kweli nyinyi mnampenda Allah, Mwenyezi Mungu anaamrisha nitiini, fanyeni kama ninavyofanya mimi. Khudhu anni manasikakum, chukueni ibada zenu kwangu mimi.
Sallu kama raaitumuni usalli, salini kama ninavyosali mimi. Hivi ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Na katika Qur'ani ikiwa utatembea katika kila kilichokuja katika Qur'ani, afala yatadabbaruna alquran, afala yatadhakkarun, afala yaqilun, afala yanzurun, afala taqilun. Kama zote hizi zimekuja, hizi ibarat kama hizi, maneno kama haya yamekuja katika masala yanayokuhusu kutumia akili, imekuja kwa ajili ya makufari, laysat lilmuslimin, sio kwa ajili ya waumini abadan. Na Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi tunatii moja kwa moja kila alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, alichoamrishwa na Allah, basi tutekeleze bila kutumia akili, bila kutumia akili zetu. Akili hutumika kwa mu'min katika kutazama vitu katika kaun, katika universe, katika ulimwengu huu, atizame maumbile ya Mwenyezi Mungu alivyotuumbia, liarifu man al-khaliq, apate kumjua huyu muumbaji ni nani, man al-mudabbir, mwenye kudabbir mambo yote haya na utekelezaji wote haya, man al-musarrif, mwenye kusarif kila jambo analolitaka likatengeneza. Ama muslim akitumia akili yake kwa ajili ya nini? Basi kwa ajili ya kuona yaliyomzunguka katika ulimwengu na kushtadi imani yake ikawa na nguvu zaidi juu ya imani aliyokuwa nayo na kumthibitisha kauli yake. Kwa hivyo kuzidi kwa imani na kauli, kumthibitisha moyo wake, hii ndio malengo ya kutumia akili katika makhluqatillah. A'malul aql, amali zote za kutumia akili kwa kufikia yaqini uungu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kuthibitisha kwamba Allah yupo, in existence, yupo. Naam. Ama amali al-aqli katika mambo ya ibada, katika maamrisho, katika makatazo, hapa inakatazwa mamnuu, mamnuu man'an batan. Kwa nini? Kwa sababu akli hutumika katika awamiri llah na nawahi llah, itampelekea kwenye upotofu tu. Na dalili kubwa hapa ndo hii hapa. Leo Ibrahim ametasarraf kwa akili yake, asingelitii amri ya Mwenyezi Mungu, asingelitii kabisa. Nabii Abul Anbiya, Nabii Ibrahim anaona usingizini, sio wahi, sio dalili kabisa ya kuweza kumwambia kwamba achinje. Akili kwa akili itasema la yumkin, haiwezi kuwa. Kefu huyu Allah amenibashiria mtoto na amenipa kwa rehema zake na radhi zake, ikisha baada ya kunipa aniamrishe nimchinje. Na huyu mtoto amefanya kosa gani hata achinjwe? Amefanya kosa gani hata auliwe? Na vipi nitaweza kumua mtoto kipenzi changu, roho yangu, kwa mkono wangu mwenyewe? Na kama ningelifanya hivyo singelikuwa sunna tena, kila mmoja anayezaa mtoto amchinje mtoto wake, ingelikuwa sunna kwa watu wote. Kwa hivyo hili halikubali kabisa masala ya nini, ya kutumia akili. Akili abadan haiwezi kuwa Mwenyezi Mungu aniamrishe nichinje. Kama itatumia akili itasema kwamba haiwezi kuwa Allah aniamrishe hivyo, na mwenyewe akasema inna Allaha ya'muru, inna Allaha la ya'mur bilfahshai wal munkar. Naam. Na Mwenyezi Mungu huyo huyo alipomchinja mtoto wa Nabii Adam, kumchinja ndugu wawili, mmoja akamua mwenziwe, Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, min ajli dhalika katabna ala bani Israila, kwa ajili ya hayo mtu kumua mwenziwe, kadha ameandika kwa Bani Israila, amewapa amri kwamba annahum man qatala nafsan bighairi nafsin, atakayeua nafsi bure bure bila kwamba yeye ameua, akauliwa mtu bure, Au fasadi, au kufanya fisadi, fil ardhi, katika ardhi, fakaannama qatala an-nasa jamia, kama kwamba ameua watu wote. Waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia. Kwa hivyo hii ni dalili ya kuonesha Mwenyezi Mungu mwenye kupenda kheri na mema na mambo ya kutengeneza, sio kufanya ufasadi na uharibifu, hawezi kabisa amrisha jambo hilo kabisa. Lakini amri inayokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu bila kutumia akili, mfano wake, mfano alivyosema Ali ibn Abi Talib alipoambiwa kwamba katika kutawadha na umevaa soksi zako khufain, unaambiwa upanguse mgongo wa mguu sehemu ya juu, sehemu ya juu sio sehemu ya nyayo. Akasema Ali ibn Abi Talib, law kana dini bil aql, ingelikuwa dini kwa kutumia akili, lakana asfalu al-khafi aula bil mash min a'la, ingelikuwa kupangusa vumbi au mchanga au uchafu uliokuwa chini kwenye sehemu ya nyayo kwa chini ya soksi aula ni bora kuliko kupangusa kwa juu. Lakini amri imekuja katika kupangusa mguu wakati wa kutawadha kwenye soksi, unapangusia sehemu ya juu tu ya mguu wako. Al-awamir wan-nawahi la tu'khadh bil-aqli abadan, maamrisho na makatazo haendi kabisa na akili. Ingelikuwa kutumia akili, kwa nini basi Mwenyezi Mungu atuamrishe magharibi tatu halafu isha nne? Magharibi bado iwe nne bora kuliko isha, kwa sababu magharibi bado una nguvu nguvu bado, ama kishafika wakati wa isha tena umeshachoka, leo ingelikuwa raka moja au mbili. Naona akili haikubali. Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini baadhi ya sala tunasoma kwa siri na baadhi yake kwa jaha tunatoa sauti? Kwa nini jiwe linapigwa mawe na jiwe jingine linabusiwa katika ramli jamarat ya mawe matatu, na huku katika Kaaba Hajar Aswad linabusiwa? Kwa nini tawafu iwe mara saba? Kwa nini ingelikuwa mambo mengi? Lakini tunasema kwa madhara imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuruhusiki kabisa kutumia akili. Na dalili ni kisa hiki, inni ara fil manami anni azbahuk fanzur madha tara, mimi nakuona katika ndoto nimeamrishwa nikuue. Je, walikwenda kutumia akili zao? Na ukisema hal yaamuru rabbu biqatl alghulam albari lam yaf'al shay'an lam yajni shay'an, hivyo kweli Mwenyezi Mungu ataamrisha amue mtoto mdogo, hana kosa lolote, hajafanya kosa lolote, na mikononi mwa nani? Mwa babake mwenyewe. Hadha tungelizima vunja vunja maana ya ubaba, mapenzi. Maana angeondoka vipi baba hana mapenzi hata mwanae anamchinja, hana huruma? Haya yote angeondoka, hamna uadilifu, hamna upole, hamna rehma, hakuna. Haya yote angelivunjika, angelikuwa kwamba huyu ndo kaamrishwa ndo achinje na akachinja kweli. Arada Allahu an yubayyina li Ibrahim, alitaka kubainisha tu Mwenyezi Mungu kwa Ibrahim, walana, na kubainisha kwetu, anna awamir Allahi la tukhdha liljadal, maamrisho ya Mwenyezi Mungu hayataki majadiliano au munakasha au mazingatio au kutumia akili. Hiya awamir wa nawahi faqat, amri tu, tekeleza, fanya, wacha usifanye. Naam. Na hapa ndio unaweza kumjua nani mwenye kutii na nani mwenye kuasi. Ama kwa kutumia akili, mu'min ya'malu aqlahu, basi kwa kutizama akili yake atumie, atizame katika neema za Mwenyezi Mungu, katika kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, katika tasrifu ya Mwenyezi Mungu, namna gani anavyoendesha ulimwengu huu, namna gani alivyoumba na kila kitu unakwenda kwa uzuri, hata apate kuzidisha imani yake kabisa. Ismail hajabisa hajasema kwa mimi, kwa nini baba unanichinja na kwa nini nimefanya kosa gani? La, abadan, moja kwa moja ifal ma tumar, ya abati ifal ma tumar. Kwa hiyo basi nataka kuelezea hii darasa, hatujaingia katika haya yote zaidi, isipokuwa kwamba haya mambo mara nyingine mtu anapokuja kutaka kunakishi na wewe na kujadiliana na wewe, kwa nini dini hivi, kwa nini dini hivi, Haya inakuwa ni makosa makubwa sana, ni makosa makubwa sana mtu kuendekeza akili yake na akawacha maamrisho. Muhimu sana jambo hili tulijue sisi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabisa haamrishi jambo likawa ni baya. Ikiwa ameamrisha, basi jambo hili ujue lina faida na wewe, hata ikiwa faida ile huioni. Na ndio kwa maana kama Sheikh Sharawi pia amesema, wakati wote unapopewa jambo na amri ya Mwenyezi Mungu, iyaka an tarudda al-amr ala Allah Subhanahu wa Ta'ala, usije ukamjibu maneno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Sheikh Muhammad Sharawi rahmatullah alayhi, fa idha kunta la tusalli, kama wewe husali, fala taqul wa ma faidatu salah, usije ukasema faida gani sala. Wa idha lam takun tuzaki, ikiwa wewe hutoi zaka, fala taqul tashri'u zaka dhulmun lilqadirin, kwamba hii sheria bwana ya kutoa zaka inadhulumu wale wenye mali. Wa idha kunta la tutiqu shar'a Allah, la tutabiqu shar'a Allah, ikiwa hutekelezi sheria ya Mwenyezi Mungu, fala taqul anna hadhihi sharia lam ta'ud tunasibu al-asr al-hadith, usije ukasema kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu, maamrisho yalikuja katika Qur'ani na Mtume sallallahu alayhi wasallam tuelezea, aliyotushiriisha, hayaendi hayaendani na wakati wa sasa. Fa innaka bidhalika takun qad kafarta, kwa hayo kama utafanya utakuwa umekufuru, wal iyadhu billahi, Mwenyezi Mungu atuepushe. Walakin qul, anasema Sheikh Sharawi rahmatullah, walakin qul ya rabbi, sema ewe Mola wangu, inna fardha salati haq, kwamba fardhi ya hii kutufaridhisha tusali sisi ni haq, wa fardhu zakati haq, na faridha za kutoa zaka ni haki, wa tasbiqu sharia haq, na utekelezaji wa sheria yako ni haki. Walakinani, basi mimi tu, la aqdiru ala nafsi, siwezi kuikontrol nafsi yangu. Farham dhafi, irehemu udhaifu wangu, ya rabbal alamin, ya Mola wa ulimwengu. In faalta dhalika takun asiyan faqat, kama utafanya hivyo una admit yote maamrisho ya Mwenyezi Mungu, lakini unashindwa kutekeleza kwa ajili ya kuasi kwako, wewe unakuwa ni mwenye kuasi, sio mwenye kukufuru. Alkufru baina moja asiyesali na kutoa zaka na mwingine pia asiyesali na kutoa zaka. Haya, mmoja ni kwamba naamini lakini anajua ni mukassir, anafanya makosa, na wa pili anapuuza kwamba sheria gani hizi hazina maana. Mmoja ni mu'min asi na mmoja ni kafir, anatoka na milati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam na hii Uislamu. Hadha wallahu a'lam.